Labda utufahamishe, umesema kwamba wewe miezi yote kwako ni furaha, ni amani, ni upendo. Lakini kiukweli kabisa sisi wapendwa tunaonaga dhambi. Yaani kwa mfano hata mtu mwingine anaweza ukamuuliza mtumishi, vipi umejipangaje mwezi wa makopakopa? Yaani akakuangalia akaona kama umemuuliza swali kama unamtukana. Lakini mimi nataka nijue kwa wewe sasa umejipanga vipi? Kila siku unampenda sawa, ila mwezi ndo huu.
Mwezi special.
Mwezi ndio. Kama kujipanga kama mke wangu, mara nyingi tunajadili pamoja, lakini
Ndio.
Ah.
niseme tu mimi muda wote kwa mke wangu niko tayari kwa chochote kile. Kwa mfano kama ni kuvaa, akiamua kuvaa mwezi huu namvalisha mke wangu.
Aha.
Akitaka kula kutoka out namtoa out. Lakini kama kujipanga naye, lakini wakati mwingine mimi nampa ruhusa ya kuamua anataka kutoka out lini.
Hapo sawa. Ndio.
Kwa sababu mimi nipo kwa ajili yake.
Umeona eh? Ndio.
Nipo kwa ajili yake bebi wangu. Na ananisikia sasa hivi katuni Praise Power.
Awe, awe.
We.
Ananisikia.
Sio kwamba
Mama Sifaeli Mwabuka.
Nipo kwa ajili yake.
Mama Sifaeli Mwabuka.
Akitaka out kesho namtoa. Akitaka kesho namtoa.
Mama Sifaeli Mwabuka.
Ehe.
Unampeleka tu.
Kuna shida gani?
Aha, kwa sio kwamba hapa unatupanga.
Amizi wapangi, muulizeni, mpigeni simu, ipo hewani.
Yaani kwa ni vitu vya kweli.
Tunaomba namba za Mama Sifaeli. Tumpigie mama.
Tuna kabisa tutampigia.
Tuko hapa na mzee.
Tutampigia mwisho wa kipindi.